Hauwezi kutembea zaidi ya hivyo. Unaumwa. Njoo, njoo hapa. Simama tu. Simama. Baba, nakushukuru kwa sababu ya huu mguu na neno uponyaji. We laana na we uchawi na maneno ya kuzimu nimeyafuta kupitia damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa huu mguu upokee pumzi ya Mungu. Huu uchungu nimekuondoa, uponyaji nimekurudisha. In Jesus mighty name. Amen. Tembea. Tembea vile uko huwezi kutembea. Haya, anza tembea vile uko huwezi. Haya, kimbia sasa, geuka ukimbie. Geuka, geuka ukimbie. Kimbia tu. Twende tena. Unasikiaje?
Kidogo tu kuna maumivu.
Eh? Hata huo mwingine uko umeanza Na huo mwingine unauma sasa.
Yeah.
Huo mwingine Haume sasa.
Haume vile sana.
Asante Yesu, hata huo mwingine tumeuponya wewe. Wacha mchezo. Usisumbue sumbue watu hapa. Jesus name. Akimbia. Twende zoezi. Twende zoezi. Tunaenda zoezi. Zoezi. Twende tu. Twende zoezi. Tunaenda tena mbio. On to max set go. Haya. Umepona? Eh?
Amen.
Umepona? Hausikii tena? Hebu tuende frog run, frog jump. Twende. Twende. Simama. Umepona? Hai. Hai. Thank you, Jesus. Sasa dada yako ndio yuko hospitalini. Dada yako.
Yes.
Mgongo umeoza. Kote mgongo umeoza.
Hapa kuna vidonda hapa kwa hii.
Kuanzia utosini hapa mpaka
Kuanzia huku kote kuna kidonda pia huku nyuma, alafu kwa mguu kidonda.
Yaani kutoka hapa mpaka hapa mgongo umeoza.
Yes.
Mpaka ukiondolewa hivi unaona mshipa, mfupa. Kwa hivyo analala hivi.
Analala hivi lakini sasa ni ile amekuwa tu amefungwa basi bandage.
Amefungwa bandage mwili mzima.
Alikuwa ni huku ndo amefungwa, huku chini kwa ni ile tu kusafishwa. Kwa tu kama ni hizo vitambara vitambara ndio ili sisi kuchafuka vizingo zake.
Umesikia? Mgongo umeoza kutoka hapa kwa kichwa mpaka huko. Mgongo wote umeoza. Sasa kwa hilo shimo ya hiyo mifupa imewekwa vitambara. Ndio uchafu usipakike kwa shiti. Na mguu. Uko na picha yake labda? Ya huo mgongo.
Basi.
Kuna picha yake ya huo mgongo? I wish ningekuja nayo. Sawa? Nitakuja. Sasa nitamwombea. Namwombea itapona, itapona. Maumivu yataondoka kwanza. Sasa hivi nikimwombea maumivu yataondoka. Alafu ataanza kupona. Alafu nyama zitaanza kumea kwa huu mwili wake. Umesikia? Nyama zitaanza kumea. Sio turudishe huo ugonjwa mahali ulitoka.
Amen.
Eh?
Yes.
Turudishe.
Yes.
Hebu nisikize kutoka kwa nyinyi. Turudishe. Tumrudishie mwenyewe. Wengine wanasema hapana. Sawa. Wacha tu. Apone. Aone Mungu wa huyu mtoto. Tuwajue kwamba maneno yake hayana nguvu. Kuna Mungu. Na watesi wetu. Aone kwamba kweli Mungu anaweza akaponya. Sasa mimi namuombea atapona, na yule aliyefanya hivi atasababisha aone amepona na maneno yake yamekuwa failure. Lakini siku ile atarudisha, sasa ndo apewe hiyo.
Amen. Amen.
Sawa? Si ni ndugu yako?
Sasa kupitia wewe ndo nakuombea. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya my brother. Tumebeba imani kwa dada yake. Unaitwa nani dada yako? Lois. Kwa sababu ya Lois, kwa sababu ni damu moja, we declare Lois, mahali ulipo, every curse of death, curse of wound, curse of words, I silence you. I silence you in the name of Jesus. Healing. Pumzi ya Mungu ipuliziwe kwa huo uti wa mgongo. Jesus name. Na huo mguu upone kama vile ulivyopona. Nimelaani hayo maneno ya mauti. Chochote kilichoombwa kinyume na huyo dada nimekifunga na nimekifuta kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimelaani maneno ya nabii wa kuzimu na nimeyafuta kwa anga, hayatafanya kazi kwa huyo dada. Nimeregesha uhai kwa ajili ya huyo dada. Lois pona, Lois funguliwa, Lois hautakufa, utaishi, tangaze wema wa Bwana na maadui waone uponyaji wa Kristo. In Jesus name. Saidia na maji, mpatie chupa mbili tu. Nimebariki haya maji, anapokunywa Lois, mwili wake utaanza kuwa na afya na uchungu utaondoke, hata sasa umeondoka. Na majira haya tunapoongea, anapokunywa haya maji, kokote atakapokuwa, wacha uchawi ukawe dissolved by the power of the blood of Jesus. In Jesus name. Amen. Sawa.